BMG pamoja daima.
Mahafali ya 12 ya Chuo Kikuu Kikatoliki cha Sayansi za Afya CUHAS katika viunga vya Bugando jijini Mwanza. Ni Novemba 16 mwaka huu 2019 ambapo jumla ya wahitimu 726 wanatunukiwa stashahada na shahada mbalimbali katika mahafali haya ikilinganishwa na wahitimu 634 waliotunukiwa mwaka jana.
Na watunukia stashahada ya radiografia ya uchunguzi wa magonjwa ya Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki cha Sayansi za Afya.
Hili ni ongezeko la wanafunzi kwa asilimia 14.2, ingawa bado kuna baadhi ya wanafunzi wanaoshindwa kuendelea na masomo kwa kukosa ada, huku wengine wakishindwa kabisa kudahiliwa. Hotuba ya mwenyekiti wa baraza la Chuo Kikuu cha CUHAS Baba Askofu Agostino Shayo inabainisha kwamba wanafunzi 850 sawa na asilimia 30 ya wanafunzi wote wanaodahiliwa chuoni hapa kila mwaka hushindwa kulipa ama kumaliza ada, huku asilimia 3 wakishindwa kudahiliwa kabisa licha ya maombi yao kukubaliwa. Baba Askofu Shayo anasema pamoja na serikali kupitia bodi ya mikopo ya elimu ya juu kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo binafsi, bado wadau mbalimbali wa elimu wanapaswa kushirikiana ili kuhakikisha changamoto ya baadhi ya wanafunzi wanaoshindwa kulipa ada inatafutiwa ufumbuzi.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunukia stashahada ya sayansi za ufundi maabara ya tiba ya Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki cha Sayansi za Afya.
Naye makamu mkuu wa Chuo Kikuu CUHAS Profesa Pascalis Rugarabamu akabainisha kwamba chuo hiki kinaendelea kuboresha programu zake, ambapo hadi mwaka jana kilikuwa na programu 12 na kwamba mwaka huu kimeongeza programu 2 na hivyo kuwa na jumla ya programu 14.
Moja katika ngazi ya shahada ya kwanza na moja katika ngazi ya shahada ya uzamili, hivyo kufanya jumla ya programu zetu kuwa 14. Programu zetu mpya ni Bachelor of Science in Medical Imaging and Radiotherapy na Master of Science in Clinical Microbiology and Molecular Biology.
Kando ya mahafali haya, wahitimu wawili wa kike katika ngazi ya uzamivu yaani PhD wanaeleza utafiti waliofanya hadi kufikia hatua hiyo.
Utafiti niliofanya katika digrii ya uzamivu, nilikuwa kimsingi naangalia wagonjwa wanaolazwa hospitalini na kufanyiwa upasuaji. Baadaye baadhi yao huwa wanapata maambukizi katika majeraha yale ya upasuaji. Kwa hiyo nilichokuwa naangalia, nilikuwa naangalia yale majeraha wanayopata, vijidudu vinavyosababisha, bakteria wanaosababisha yale majeraha. Je, wana uhusiano na bakteria wa kawaida ambao huwa tunawabeba kwenye sehemu mbalimbali za mwili?
Udongo tulikusanya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Mwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni mikoa minne tofauti, na tukagundua kwamba hawa kuvu sugu wako zaidi kwenye udongo ambao unatumika sana kwenye kilimo. Yaani udongo ambao kuna shughuli za kilimo ndio una kuvu sugu wengi kuliko udongo ambao hauna shughuli za kilimo. Lakini kingine kikubwa tulichokitambua ni kwamba wale kuvu sugu ambao wako kwenye udongo pia wako wanasababisha magonjwa kwa binadamu.
Asante kwa kuitazama BMG TV. Mimi ni George Binagi, GB Puzzle.